Imetanda, hofu imetanda, Mingoyo, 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 na siri gani?
Hivyo Dumba, unashindwa kuivumilia njaa yako mpaka uniponza na mimi. Una njaa kiasi gani Dumba? Eh? Una njaa kiasi gani Dumba? Mbona kwa mpumbavu una akili kidogo? Yaani unaniponza mpaka mimi napigwa naumia.
Wewe Chaka, mwana haramu unakosa nidhamu na kulani nyali shetani unakosa hisani wewe. Pumbavu nini wewe? Nilikulisha, nilikutuma mimi. Shobo zako na mbombo zako zimekutuma zimekuponza mpaka wale bae.
Inatosha! Kwani mnakaa mnalumbana kila wakati? Hivi nyinyi mmekutwa na nini? Umesahau na wewe kwako ulikotoka kote wewe ndio ulikuwa chanzo cha mizozo na hapa hadi hapa tulipofika. Tumekuwa ni kuzozana, malumbano, kelele. Yaani wewe kumbe kuna kinachoendelea ni Chaka amekulisha huyu. Ni kitendo ambacho umeshawishiwa, ulikuwa una hiari ya kukataa au kukubali. Eh? Umeshindwa kukataa wewe. Umelishwa. Umelishwa. Dumba.
Malkia, Malkia, binti mfalme, binti mfalme, saidia mwanangu, binti mfalme, msaidie mwanangu. Tizama mwanangu hali aliyokuwa nayo. Binti mfalme, tusaidie.
Subiri kwanza mzee Simba. Ni nini iko?
Binti mfalme, tizama hii hali, tulikuwa shambani tukilima na imetokea kitu cha ajabu kisichoeleweka. Binti mfalme, kimemvamia mwanangu na haya ndiyo yaliyomkumba mwanangu. Hatuelewi, tusaidie binti mfalme.
Sikiliza nikwambie mzee Simba, mimi hapa sina cha kusaidia kabisa kwa sababu mwenyewe na matatizo yangu kibao. Kijakazi wangu ndakuwa hapo kashapata mimba ya kiumbe cha ajabu. Hata sijui nafanya nini. Bado na kijijongo ima yangu ya Mingoyo, ana matatizo kibao. Naona kuja kuletea matatizo.
Mimi nimechoka.
Huyu amezidi. Chaka amezidi. Usichukulie kama unaniweza sana, umeelewa? Chaka uniwezi na sikuogopi hata chembe, umeelewa? Habari zako za kwanza kunifokafokea mimi mtoto wako. Fanya kukoma iwe mwanzo na mwisho, umeelewa? Sikukutuma wala sikukulisha, ulikuwa na hali ya kukataa au kukubali. Nilikutuma ule mimi. Si shobo zako na njaa zako zimekuponza. Mbavu nini wewe?
We kenge, Dumba!
Nyamaza!
Kaa kimya! Kaba wewe. Naongea na mwanaume mwenzangu sio wewe.
Nimechoka pia na kelele zenu.
Dumba, umeniponza alafu tena bado unanipandisha mimi sauti. Nitakufanya kitu kibaya au tukuja kujiamini.
Cha urembo binti yangu, binti mfalme, huna sababu ya kulalamika. Kumbuka cheo ulichonacho. Mzee Simba ametoka kwake kukufuata wewe kwa sababu ya cheo ulichonacho. Kumbuka wewe umeachiwa kiti na babako.
Lakini mama mtabiri, matatizo ndo kwanza yanazidi, hebu ona la ndeku hilo hapo bado hata sijalimaliza, linakuja lingine. Nategemea mimi nitafanya nini?
Hata kama ni mitihani tu ambayo tumeletewa sisi wana Mingoyo, wana himaya ya Mingoyo, lakini sio kwamba ndio ukate tamaa. Inabidi uwe jasiri. Wewe angalia ni kitu gani cha kumwahidi mzee Simba, amani itarejea tu katika.
Amesema mizimu ya Mingoyo itaongea nayo itatuletea msaada. Hakuna chochote kinachofanyika zaidi ya matatizo kama vile yanazidi kuongezeka. Mimi nitafanya nini? Umri wangu bado mdogo.
Hata kama kumbuka, mizimu hailali na haitaweza kulala hata siku moja. Unamwahidi nini mzee Simba? Sio wakati wa kulalamika huu.
Binti mfalme, tumetoka nyumbani kwako mwanangu.
Ifike kipindi, ifike mwisho. Nimechoka. Na kama mnataka kuendelea na mizozo yenu, naomba mpite njia yenu. Kama hamwezi kuongozana na mimi, muende njia yenu na kelele zenu, na mimi napita njia yangu.
Sikia wewe Ndumbagwe, mtu mzima atishiwi panya hata siku moja. Alafu mimi Chaka na Dumba ni wanaume, hatufani hata siku hata kitu kimoja. Sasa sisi hatuwezi kuongozwa na mwanamke. Kama utakwenda nenda.
Sikiliza wewe Ndumbagwe. Usione kama ni almasi au dhahabu sana. Kisa umekabidhiwa hiyo ngao na mama mtabiri, umeelewa? Sisi ni watu wazima, umeelewa? Sisi ni watu wazima Ndumbagwe. Hivyo usitutishe kama unaenda nenda.
Tusaidie.
Sawa, subiri kwanza mzee Simba. Nyie nendeni nyumbani, mimi baadaye nitaitisha mkutano. Mtajua nini cha kufanya.
Sawa. Mwanangu. Mwanangu.
Cha urembo.
Cha urembo.
Cha urembo.
Ndimu yenyu nene aiyenye nene swela. Nyugube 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 ndimu yenyu nene aiyenye nene swela.
Agwe. Sijui tutaelewana. Karibu mwanangu Makunda, mke wa Chaka.
Pendeza. Tulia kwanza. Kwani una shida gani?
Tafadhali nakuomba uniachilie.
Pendeza. Unaongea nini? Mbona sikuelewi?
Tafadhali mimi nakuomba uniachilie. Binti cha urembo kaniambia hivi kwamba ataniua endapo nikiwa karibu na wewe.
Ina maana na wewe unaamini maneno ya Chaurembo? Ila wewe ndio ulikuwa msaada wangu, unanitia moyo. Leo imekuwaje?
Basi niachilie, nitakwambia, na niachie nitakueleza vyote.
Kuna vingine tena?
Tatizo sasa jamani. Ardhi ya Mingoyo imeingiliwa mwaka huu. Mizimu tusaidie. Sasa unamuulizia mume wako? Oh, usijali. Muda wa siku 3 atarudi. Ameenda huko mapolini kutafuta dawa. Atarudi tu mumeo, umenisikia? Usijali mwanangu. Ya Rabbi, ardhi imepatikana mwaka huu, mabala malana. Tusaidie jamani. Mbona mtihani? Haya mwanangu. Kwa heri, atarudi eh? Haya.
Ndio.
Basi naomba nieleze. Haya, niambie basi.
Pendeza. Wewe ndio unatembea na huyu mwanamke mjalana?
Wewe mtoto, koma wewe. Nakwambia koma, tena ukomae. Sijui unanielewa, nitakuchezesha mibanzi sasa hivi. Sikiliza nikwambie, hiyo ndio adabu uliyofundishwa na wazazi wako eh? Wewe hiyo laana ulinipa? Hiyo laana ulinipa wewe? Sasa nisikilize kwa umakini. Nitakupiga, nitakunyonga nyonga sasa hivi mpaka wazazi wako wakakusahau huko unakoelekea.
Hivi wewe Chaudele, huoni kama huyu ni mamangu mdogo? Kwa nini unamvunjia heshima eti? Hivi huogopi? Huoni kama mimi ni rafiki yako?
Lakini Cha Urembo kakataza kutembea na huyu mwanamke.
Wewe mwanamke mjalana wewe unamjua? Hiyo lana nipo wewe. Nakuuliza lana nipo wewe. Wewe mtoto, nitakusugua sugua sasa hivi. Alafu na wewe kama huyu ndo rafiki yako, achana naye sasa hivi, maana huyu sio mtu mzuri kabisa, unakuelekea atakupoteza.
Lakini usimfanyie hivyo. Angalia, huyu ni mamangu mdogo. Haya ni maneno tu ya watu, usiamini. Na endapo ukiendelea kufanya hivyo, mimi na wewe rafiki basi. Tuondoke mamdogo.
Ona na na, ona na na, ona na
Nachukia mimi.
ona na na, ona na na, ona na na na, ona na na, ona na na na. Pale kwenye mwanga giza limetanda, hofu imetanda, mingoyo, mingoyo.
Agwe. Hali inatishia amani sana. Vijana wangu walioenda porini kwa ajili ya kutuletea amani ya Mingoyo nao wapo kwenye matatizo makubwa sana. Sijui hata nafanya nini. Na kama mnavyomuona kijakazi wangu Ndeku na hilo tumbo ndo ananichanganya kabisa, yani sijui hata anapona lini wala anajifungua lini, yani mpaka nashindwa kuelewa mimi.
Binti mfalme, hii si sawa kabisa. Huwezi kumlilia kijakazi na mwanangu anateseka na kutaabika.
Hebu nyamaza mzee Simba, unaongea upuuzi gani hapa? Unaongea nini mbele na kijiji wangu? Haya matatizo ni ya kwetu wote, sio kwamba sizingatii kuhusu mwanao.
Nyamaza Cha Urembo, uwe jasiri, upaswi kulia. Kumbuka wewe ndio tunakutegemea sisi sote, na hii mitihani itapita tu, amani itarejea ardhi ya Mingoyo.
Mwanangu.
Hebu nyamaza mzee Simba. Nani kakupa nafasi ya kuongea wewe? Eh? Unaongea nini sasa hapa? Ni upuuzi gani unaongea?
Wapiga ngoma, jiandaeni kupiga ngoma. Chaudele napendeza, karibuni mumpe burudani Cha Urembo wangu, binti mfalme. Hiyo ndio radha yake ambayo itamfanya aburudike na atakaa sawa.
Mingoyo.
Umenifurahisha sana. Nendeni mkakae.
Unajisikiaje?
Nimefurahi sana mama mtabiri.
Nashukuru na kujulia.
We Makunda, una shida gani? We mzee Simba, umemfanya nini Makunda?
Mjalana mkubwa eh? Ana nini cha mimi kumfuata?
Sio bure mzee Simba, kuna kitu umemfanya Makunda. Hawezaki kuhangaika kwa mkutano wangu kama hivi.
Hapana. Binti mfalme, sijafanya chochote.
Sawa, hebu tulieni.
Mwache aongee Makunda. Cha urembo, huyu ni zaidi ya shetani katika kijiji hiki. Umeua watu wengi sana ambao hawana hatia. Umeua damu nyingi sana, na hii ni karma itakurudia.
Nyamaza Chanda. Unaongea nini wewe? Unaongea nini mbele ya wanakijiji wangu?
Umepata wapi ujasiri wewe? Unataka upewe adhabu?
Dube.
Naam mtukufu.
Jitu. Mkamateni mkamfungie, baadaye nina kazi naye. Wanakijiji, tawanyikeni. Tutakutana wakati mwingine.
Yaani leo ndio nimekuja kuamini kweli upele unampata mtu asiyekuwa na kucha. Binti cha urembo pamoja na utukufu wake wewe, lakini bado akahitaji kuwa na wewe. Badala umkubalie, unajikuta eti wewe ndio mzuri sana. Yaani
wakati nafasi hiyo kila mtu anaililia hapa kijijini kwetu, wewe unakuja kuichezea. Nakusikitikia sana. Umechezea bahati sana Chanda.
Pale kwenye mwanga giza limetanda, hofu imetanda, mingoyo mingoyo mingoyo. Mingoyo hatuelewani.
Hivi Chanda, unajikuta nani wewe? Wanakijiji wangu wote wananiheshimu. Wewe ulikuwa unaongea kama nani? Alafu kukupenda kwangu sikukwambia wewe unaniletea dharau mbele ya wanakijiji wangu. Sasa na hizo jeuri zako leo, kitu nitakachokufanyia hautakaa nisahau maisha yako kamwe. Dube, Kwa hasira nilizokuwa nazo na hii fimbo yenye miba miba nitampiga mpaka nimuue.
Naam mtukufu.
Hebu naomba fimbo nyingine.
Ninazitaka zile pembe ulizozitoa.
Pembe. Mimi sina mzee Simba pembe. Mume wangu alichukua akaenda kuficha, mimi sijui.
Sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Na hii ni amri. Ninakupa masaa 24 pekee nipate pembe hizo.
Hapana.
Nisikilize wewe shetani. Hata ukisema nipige, sikuogopi, niwapata mimi. Niue basi. Na watu watajua kama ni shetani, wewe ni shetani cha urembo. Sikupendi na shetani.
Sasa leo nataka nikuonyeshe shetani wangu uko vipi. Wewe si jeuri. Ngoja nikuonyeshe. Pumbavu wa mwisho.
Ipo siku atakuja kujulikana machafu yako yote shetani wewe.
Kuna njia kweli huko?
Ah, njia haionekani. Lakini tupate jua.
Jua kweli? Wewe unaamini katika jua?
Naamini kwa sababu babu yangu ashakuniambiaga hivyo.
Eh. Oh. Basi sawa. Mimi nadhani
Dumba, Dumba, Chaka, Chaka, Dumba, Dumba, Chaka, Chaka, Dumba, Dumba, Chaka, Chaka, Dumba, Dumba.
Zinduna, hapana Zinduna, naomba usiniue. Zinduna, mimi hapa cha urembo nakwambia. Zinduna, nitaongea.